Kwa jina naitwa Koloneli Noah Mwakabenga, mimi ndio mwenyekiti wa mtaa wa Nyahingi. Ilipofika asubuhi kama saa 1 hivi, nikapigiwa simu na raia jirani na huku, wakaniambia, unajua mwenyekiti, kuna tukio moja la ajabu limetokea kwenye mtaa wako. Nikauliza ni tukio gani? Wakaniambia kuna mtu mmoja amezikwa hapa kwenye makaburi yako ya Nyahingi, amefukuliwa. Basi ilibidi nikimbie nije nione, nishuhudie tukio lenyewe. Baada ya kufika hapa kweli nikakuta kaburi limefukuliwa.
Mimi naitwa Salum Kulwa Pembe, ni kaka yake na mfiwa.
Ilitokeaje?
Huu msiba ndio nilikuwa miongoni wa kudaka mwili chini ya kaburi na kuustiri. Tumefanya hivyo, kila kitu tulikuwa tumeacha sawa, kuanzia sanda, kila kitu, yani utaratibu wote ulikuwa umefanyika, sanda ilikuwemo mpaka tukafikia sidi ya kustiri na kuzika. Tumeacha kila kitu sawa, kwa tukawa watu wakawa wameendelea kufikia, wamefikia, tukawa tumeondoka jioni. Baada ya kumaliza maziko tukawa tumeondoka. Sasa mimi nimefika nyumbani asubuhi, nimeamka ndio nikapigiwa simu kwamba huku marehemu kafukuliwa. Baada ya kufukuliwa, kwa tumefuata utaratibu wa kisheria, kwa umefika, wakawa wameturuhusu tuendelee utaratibu wa kufukua na kujiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa. Tumefanya hivyo ndio kuja kukuta sanda hamna.
Tukio hili limetokea, huyu bwana amekuja, tumemzika. Sisi tunapokea kila maiti ya Muislamu inayotaka kuzikwa bila kujali nini wala nini. Kwa hiyo alikuja msikitini tukazika, tukamzika jana kama kawaida, tumemaliza, tukaondoka akiwa ameshazikwa. Lakini asubuhi siku ya Alhamisi, kila Alhamisi watu huwa wanakuja kuomba dua, kuombea dua marehemu wetu kwenye maeneo ya makaburi. Walipokuja ndio wamekutana na tukio la kwamba kaburi limefukuliwa mpaka chini. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kaburi limefukuliwa mpaka chini, lakini kilichochukuliwa kwenye kaburi hilo ni sanda tu. Mwili haukuguswa, hakuna kiungo hata kimoja cha mwili ambacho kimetoweka. Lakini tabia hii si nzuri, kwa sababu tumefikia maiti, wewe unaruka ukuta, unaingia kwa sababu tumeweka fence hapa, lakini mtu karuka, watu wameruka ukuta, wamefungua kaburi ambalo lina futi zaidi ya 5.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza majira ya alfajiri tulipokea taarifa kutoka wilaya Nyamagana katika kata ya Buhongwa kwamba kuna kaburi ambalo limekutwa liko wazi la mtu ambaye ni mwanamume ambaye alikuwa amezikwa siku ya jana. Tukio hilo lilikuwa limeripotiwa huku wananchi wakiwa wamekuwa na taharuki kubwa, na sisi jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo tulikwenda mara moja kwenye eneo hilo la tukio kuona hali halisi ikoje. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio ambapo ni kata ya Buhongwa wilaya ya Nyamagana, tulikuta wananchi wengi, watoto, wakina mama, watu wazima, wapita njia wengi walikuwa wamekusanyika pale huku wakiwa katika hali ya kushangaa. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio, ni kweli tulikuta kaburi likiwa limefukuliwa, udongo uliokuwa umewekwa humo ndani ukiwa umetolewa kwa kiasi kikubwa. Baada ya kuona hali hiyo, tulianza kuhoji kujua ni jambo gani lilikuwa limetokea sehemu hiyo. Baada ya kufuatilia, tuligundua kwamba mtu aliyekuwa amezikwa hapo jana ambaye anaitwa Idi Shabani Salum, huyu ana umri wa miaka 22, kazi yake ni mjasiriamali. Kijana alikuwa anahangaika na maisha hapa na pale, lakini mkazi wa kata ya Buhongwa. Kijana huyu alifariki na jana akawa amezikwa kwenye hayo makaburi ya Waislamu ambayo yako katika eneo linaitwa Nyahingi Mkolani.
Alizikwa jana tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2023 majira ya saa 10 za alasiri. Na kijana huyu alizikwa baada ya sala zote kwa imani ya dini ya Kiislamu kuwa zimefanyika. Lakini tuliendelea kuhoji tukapata taarifa kwamba kijana huyo amekuwa akiishi maeneo hayo ya Buhongwa akifanya shughuli zake za ujasiriamali, lakini wazazi wake ni Shabani Salum Pembe ambaye ni babake mzazi. Huyu Shabani Salum Pembe ana umri wa miaka 38 na ni mkazi wa Buhongwa. Na mamake huyu kijana anaitwa Esther Asgadi Matata, huyu ni mkazi wa Tabora kule.